Rejea hapa Dar es Salaam, tunaambia katika ule mkakati wa uboreshaji wa masoko kwa kuyajenga katika muundo wa kisasa wilayani Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam huenda usikamilike kwa wakati kutokana na kubainika kuwa katika masoko 24 ambayo yapo katika mpango huo ni masoko sita tu yaliyokuwa na mipaka inayotambuliwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Tutawarudishaje? Tutaendelea kutengeneza mikakati, lakini nina uhakika ndani ya muda si mrefu tunaanza operation ya wale wote walioko kwenye barabara ya magari yaendayo kwa kasi.
Aidha, masoko yote yaliyokuwa katika mpango huo wa kujengwa kisasa yamebainika kuvamiwa na wananchi pamoja na wafanyabiashara wengine kwa kujenga makazi, maduka, magereji, huku wakiwa na vibali vinavyohalalisha ukaaji wao kutoka manispaa Kinondoni, hali inayoongeza utata katika utekelezaji wa mpango huo. Katika mkutano wa pamoja uliojumuisha wenyeviti wa masoko yote katika wilaya ya Kinondoni, maafisa masoko na mipango miji, imebainika kuwa baadhi ya maafisa wa halmashauri hiyo wamekuwa chanzo cha kuzorota kwa maboresho ya masoko kutokana na kukithiri kwa migogoro, ukusanyaji mapato pamoja na kukosekana kwa huduma muhimu za vyoo.
Leo asubuhi nimejiuliza swali, mbona kila kukicha kazi yangu inanifanya nazidi kuongeza maadui kila? Lakini nikapata jibu, sikuja kutafuta marafiki, bali nilikuja kutimiza wajibu na kusudi la Mungu kwa nafasi nionayo.
Nafikiri nilikwambia swali, alipita mzungu pale, aliona msongamano. Akaja kuongea na mkurugenzi, mkurugenzi akaja nao pale. Akaniambia, mwenyekiti, hawa wanaweza kutujengea soko. Sisi tulinyanyua mikono juu. Wataalamu wakaja, tukazunguka sasa. Tunazunguka tunakuta ile eneo letu kama mashine hii. Alikunyoka moja kwa moja.
Mimi siko kwenye upimaji. Kwa hata nikisema watumishi hawako chini yangu, mimi niko chini ya kitengo cha biashara. Mimi ninachofuatilia ni kwamba mwaka jana tumetenga milioni 40 tupime. Mwaka ukapita, mwaka huu tena tumetenga kiasi cha pesa. Kwa sisi kazi ni kumfuatilia meneja umiliki kwamba upime masoko, kazi yetu ndio hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni ametangaza operation maalum ya kuondoa wafanyabiashara katika barabara za mwendokasi eneo la Manzese pamoja na Ubungo, ambayo inaweza kuanza wakati wowote kuanzia kesho, na kuwataka wahusika kuondoka mara moja.
Watu wa TANESCO tayari nimeshawaruhusu, wiki ijayo wanaanza operation katika mabarabara ambayo yanapita umeme mkubwa. Wakati mwingine mtu anapika sehemu kuna bomba la gesi, kuna nguzo za umeme, kuna nini, mtu anaangalia tu leo, lakini ni wajibu wetu sisi viongozi kuwasaidia watu kujua kuna kesho pia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.